Wakati nasoma Mwanzi Sekondari nikiwa kidato cha 4, Mandojo alikuwa kidato cha pili. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana. Kwa lugha nyingine nilimlea. Kwa lugha rahisi, huyu mbunge wenu mnayemuona leo, inawezekana Mandojo alichangia sana katika kunishauri, lakini kunilinda, lakini vile kunilea, na ndio maana leo mkapata mbunge ambaye ndugu yake leo hapa tunaenda kumzika. Sababu ya heshima ambaye alitupa huyu mdogo wetu Mandojo. Kwa kweli mimi nitoe pole nyingi sana kwa ndugu wa marehemu, hususan shemeji yetu mke wake. Hatukutegemea hiki kifo. Niliachana na Mandojo 1996, lakini mwaka huu wakati wa Mwenge alinipigia simu saa 2 usiku akaniambia, "Kaka Pius uko wapi?" Nikamwambia nipo hapa kwenye Mwenge. Akaniambia nipo Samaria huku. Nikamwambia njoo huku kwenye Mwenge. Akaniambia kaka nakuja. Na mimi nilikuwa nakaa mitaa hii hapa ya Mwanaudawa, na muda mwingi sana nilikuwa nakutana naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye kimsingi mimi namfahamu vizuri sana, kama mtu ambaye niliweza kuishi naye, nilisoma naye. Kwa hiyo mateso yote yale tulikuwa tukiyapata tukitoka hapa kwenda kusoma Mwanzi na yafahamu. Kwa kweli tumepata pigo kubwa sana. Inawezekana angekuwa msaada mkubwa sana kwenye familia yake, mke wake na watoto wake, lakini vile vile hata kwa jamii kwa ujumla. Sita kwa watoto wake na familia ambaye ameiacha, kimsingi alitupa heshima kubwa sana. Baada ya kusema hawa, narudia tena kuwapa pole nyingi sana ndugu zangu wa Manyoni. Naomba tuende tukamhifadhi ndugu yetu. Nawashukuruni sana, asanteni sana.